Kama ambavyo unatazama trekta hili hapa limedisainiwa na limetengenezwa na Mtanzania kabisa, ambapo ameona kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo inainua uchumi wa Watanzania wengi. Akaona ni vizuri atengeneze trekta. Ameniambia kwamba hili trekta ni la tatu kulitengeneza na linalima zaidi ya ekari 4. Kilimo ni uti wa mgongo, inaeleweka hivyo. Na kama ambavyo natazama trekta hili ni kwa ajili ya wale wakulima ambao hawana uwezo mkubwa sana, na trekta linaitwa Lukwasi, jinsi ambavyo limeandikwa kwenye trekta hii, kilimo kwanza, na ametengeneza hii hapa kwa ajili ya kusaidia wakulima. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Twende tukazungumze kuhusiana na hii trekta na ufanyaji wake wa kazi na kila kitu ambacho kipo katika trekta hii. Stick around with Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.
Mimi naitwa Justin Awario Mungure.
Leo
Ni mzaliwa wa kijiji cha Poli Usariva, Arusha. Naifurahia sana, nimeona wabunifu wengi pamoja na mimi ni mmoja wapo.
ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani.
Nilikuwa natamani sana, lakini nashukuru serikali kwa sasa hivi kututambua na kutuleta hapa. Trekta lilotengeneza linaitwa Lukwasi. Na maana ya hilo neno ni fukua chini Kiswahili. Lukwasi ni Kimeru.
Kimeru.
Yes.
Lengo kubwa la wewe kuweza kutengeneza hiki kitu ni kipi, kusudio lako?
Kusudi langu nimetengeneza kwa sababu ya kilimo.
Kilimo.
Kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo mimi nimelenga hili kwa ajili ya kilimo.
Labda kwenye utengenezaji wa hii kitu najua umekusudia au ni vilimo vyote ambavyo kinaweza kikafanya au baadhi ya
Ni sio vilimo vyote kwa sababu ni baadhi, kwa sababu kuna mpunga, kuna vilimo vya aina nyingi, lakini ni ya kulima shamba za kawaida.
shamba la kawaida, yani kutatua matuta.
Yes. Yes. Kulima shamba kawaida.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikupa wakati mgumu sana baada ya wewe kuanza kufikiria na kupata wazo la kutengeneza hiki kitu?
Mimi kwanza ninapenda kilimo. Pili, nilikuwa napenda kuwa na trekta, lakini uwezo wa kununua trekta nilikuwa sina. Sasa ikabidi nitumie akili yangu kupata trekta niliyotengeneza mimi. Kwa hiyo kilichonipa hamasa kabisa kwamba nitengeneze trekta ni kukosa hela ya kununua trekta.
Umekosa hela ya kununua trekta lakini umeweza kutengeneza trekta.
Ni kweli, kwa sababu trekta hili nimelitengeneza kwa kujiokotea polepole, unaokota hiki, unaokota kile, unaokota kile.
Kati ya vitu ambavyo umefanikisha au umeviokota ili kuweza kufanikisha utengenezaji wa hii bidhaa, ni kitu gani ambacho kilikupa changamoto sana kwa kukifikiria na kikakuchukua wakati mrefu sana ili kuweza kukamilisha hii huduma?
Yaani kitu kilichonipa changamoto sana ni injini ya pikipiki kuweza kuendesha trekta kama hii. Ilibidi nitumie akili. Hii trekta unavyoiona hapa inatumia gearbox 3. Sio kwamba hiyo injini ina nguvu ya kuvuta jembe, lakini ni kwa ajili ya zile gearbox. Gearbox ya kwanza ni ya injini yenyewe ya pikipiki, naye gear 5. Ile ndio inaanzisha mzunguko. Inaenda kwenye gearbox ya kutengeneza nguvu. Gearbox ya kutengeneza nguvu ikishatengeneza ile nguvu inaenda kwenye gearbox ya kuendesha propeller shaft na difu yake ili kuweza kuendesha matairi na kuvuta jembe.
Labda ni kitu gani kingine ambacho kilikufanya wewe upate akili ya ziada kupachika baadhi ya vitu vya pikipiki? Kwa nini usingetumia vitu kutoa shumu labda vya gari ambalo lingeweza kuwa na uwezo mkubwa kwa ajili ya kuweza kufanya labda kutumia umbali mrefu kufanya kazi au kufanya kazi ngumu zaidi tofauti na hizi ambazo umeziwekea sasa hivi?
Nimependa kutumia injini ya pikipiki kwa sababu ni kitu kinachopatikana, ni spare ni rahisi, kuifanya service ni rahisi. Kwa mfano kama injini ya pikipiki, mkulima akiamua kubadilisha oil ni lita 1, labda akaamua kubadilisha ringi kwenye injini ni kama 15,000. Sasa unakuta hivi ni vitu rahisi. Na hii nimelenga mkulima mdogo kwa sababu aweze kulima kwa urahisi kuliko kutumia ng'ombe. Ng'ombe sasa hivi ni gharama. Ng'ombe analishwa miaka yote. Lakini ukimaliza msimu unapaki hapo unasubiri msimu mwingine uendelee.
Shughuli ambayo inaweza kufanywa na hiki kifaa Lukwasi, Inaweza labda tunaweza tukatumia kulima umbali gani au yani eneo gani
Ndio, ndio. Yes. Hii Lukwasi inalimwa, inategemea shamba. Hii inapenda shamba tambarare. Ina uwezo wa kulima eka 3 mpaka 4 kwa siku.
kwa siku?
Lakini sio kwamba nilianzia hapa. Trekta la kwanza, lukwasi ya kwanza nitengeneza, ilikuwa na uwezo wa kulima eka moja tu kwa siku. Nikaona kwa vile nimeweza, nikaitengeneza kwa mfumo mwingine. Ya pili nikaona ni test tena, ya kwanza ilikuwa inatumia matairi ya chuma matatu na yakawa hayaendi shambani vizuri. Kwa hiyo nikawa nalima eka moja kwa siku. Ya pili nikaweka matairi ya mpira manne, ikawa inalima eka tatu kwa siku. Nikawa nimepanda hapo. Hii ni ya tatu. Hii inalima eka 4, 3, 4. Nategemea ile shamba lilivyo. Kwa hiyo tunaenda juu.
Tutegemee nini baada ya hapa?
Baada ya tunategemea, nafikiri hapa tumekuja wabunifu, tuonekane, tuweze kupata kwanza washauri wa utaalamu wetu, misaada, tuweze kuzalisha wakulima wapate vitu vya Kitanzania.
Kwa mtu ambaye anahitaji sasa hivi anaangalia, anaweza kupenda kitu ambacho umeweza kukibuni. Ni njia ipi ambayo anaweza kafanya wewe kuipata au ni gharama ipi ambayo kinaweza kupatikana hiki kifaa?
Naweza kuambia kwa sasa hii itakuwa ni gharama, lakini sio gharama kubwa, kwa sababu mimi nilijiokotea kwa muda mrefu. Ukiniambia nitengeneze kama hii niuze, naweza kuuza milioni 7.5. Lakini ukiangalia ikipata misaada na nini, wakulima wanaweza kupata kwa bei ya chini, kwa sababu itakuwa ni rahisi, sio kitu cha muda mrefu kusema kwamba leo naokota kile, leo naokota kile, kutakuta vitu vimewekwa hapa. Ni kweli.
Unazungumza vipi na watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na kitu ambacho umekifanya?
Yaani napenda Watanzania waone vifaa vyetu, wavifurahie, tusifurahie vya watu wengine tu. Tuwe tunapenda vifaa vyetu na wanayeweza kutengeneza atengeneze kifaa cha Tanzania kizuri. Nikwambia kwamba trekta hili linaendeshwa na injini ya pikipiki. Hii hapa ndio injini yenyewe, ndio maana nimeifunga. Hii ni injini ya pikipiki, nafikiri kila mtu anaielewa. Hii ni betri, tunaiona. Betri yenyewe ni ya pikipiki kama unavyoiona. Trekta hili linaendeshwa na gia 10. 10. Kuna 5 hapa, kuna 5 hapa. Hapa hii ni pedo ya clutch. Nafikiri unaiona vizuri. Ya clutch. Hii hapa ni gear lever ambayo inaendesha propeller kwenye hii gearbox hapa. Hii hapa ni brake. Unavyoiona, hii ni brake. Pedo ya brake. Hii hapa ni pedo ya mafuta. Ukirudi hapa, hii ni steering kwa ajili ya kukata. Unaona? Hii hapa ni gear lever inayoendesha gearbox ya pikipiki. Hili ni tengi la mafuta. Linaingia lita 10 za petroli hapa. Hii hapa, hii ni feni. Ni kipoozo cha engine Kiswahili. Hii inapooza hiyo engine kwa sababu haina uwezo wa kukimbia shambani. Pikipiki inajipooza wakati inakimbia. Kwa hiyo hii inapooza ile engine, yani ukiwasha tu kidogo, ukiwasha hapa sasa hivi utaona ndio itaanza kuzunguka. Tukirudi nafikiri mtakao kuzunguka tena. Hili ni jembe la kulima. Na jembe hili linatumia manyo kushuka. Nafikiri angalia mkasi huu, huu ni hand brake lakini ni kwa ajili ya jembe. Unaona? Hiki ni kiti. Kiti laini, mkulima achoke. Unakiona? Laini kabisa. Kija hii ndio ya kunyanyua jembe. Bwana unavyonyanyua jembe. Kwa hiyo ukiangalia hili jembe, ukitaka lizame ardhini kiasi fulani au lisizame, unatumia screw hii. Hii ndio inaruhusu jembe kushuka kiasi unachotaka. Kwa hiyo ukifika shambani unalipiga chini, lakini umesha seti hapa. Unaona? Utakuwa umesha seti hii. Sio unalishikilia kusema unanyanyua unafanya nini, wewe ukishafika shambani unalipiga tu chini. Hii ni gearbox ndogo ambayo ndio inanyanyua jembe. Nimeweka gia huku ndani ili ziweze kurahisisha kunyanyua lile jembe kule nyuma. Hii hapa. Mkulima kama hana hela ya kununua betri, anapiga kiki kawaida pale kwenye engine ya pikipiki.
Unajitegemea.
Hiyo inaendelea.
Yaani ukwami, yaani umeshindwa kupiga start huko shambani, wewe unashuka tu unafanya unataka.
Imekamilika mzee.